Nchini Kenya, na ni jambo la kusikitisha sana. Ndo pale Sheikh Ali Bahero akaamua kwenye hutuba yake ya Ijumaa atakuwa akitueleza kuhusiana na machafu ya Muislamu si amri ya dini yake. Lakini kabla hatujafika kwenye Ijumaa, wacha tupate maoni ya baadhi ya Waislamu kutoka jiji la Mombasa kuhusiana na mada hii.
Sisi kama Waislamu, sisi kama jamii tumeona kwanza kimila, kidesturi, kidini mambo haya hayafai. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu alilitolea adhabu direct kwa umma wa Nabii Lut. Kwa hivyo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu halipendezwi nalo, na tuepusheni sana swala kama hili, kwa sababu hii ni anytime kunaweza kutokea harka ya Mwenyezi Mungu. Jambo hili limeingia miongoni mwa jamii, na mara nyingi sisi twamulika wale mashoga ama wale wanaofanywa, lakini tumegundua kwamba kuna hawa wanaowafanya ambao tunawaita mabashi, ndio hatari kubwa kwa jamii. Ni watu ambao wasokuwa na alama. Afadhali shoga utamjua kwa vitendo vyake, namna alivyolegea, lakini shida iko kwa hawa mabasha.
Si amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake sababu sisi kama Waislamu tunatakiwa tuepuke na machafu kama hayo. Amrishwa kama tumeoa kufanya matendo kama hilo kwa mke wako, si bali si kwa mtoto wako ama kwa mtoto wa mwenzako. Ametuamrisha Allah mwenye kufanya kama tendo kama hilo anafaa aadhibiwe, kupigwa mawe mpaka afariki.
Kikweli yasikitisha, yasikitisha sana kwa sababu alhamdulillah sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ameweka kila kitu wazi kwa Qur'an, na Mwenyezi Mungu hili jambo amelikemea hii kaumu Lut, na imeongelewa kwa uzito mkubwa sana. Kwa kweli si katika dini na Mwenyezi Mungu ameikemea, na si katika ubinadamu. Sasa yasikitisha ukiona Waislamu ni kati ya watu wanasifika wanapatikana katika nyanja hizi. Kikweli yasikitisha, si katika Uislamu.
Hakika kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlaani mtu kwenda kinyume na sheria zake. Hata mke na mume pia wameharamishiwa kufanya kitendo nyuma na sheria. Sasa ukiangalia kwa upande mwingine, kama kumlawiti mtoto wa kiume, yani jinsia moja, yani subhanallah.
La, hiyo ilikatazwa na ni haramu kufanya tendo kama hilo. Kama tunavyojua kisa cha Nabii Lut, kijiji kizima kiliinuliwa na kikageuzwa upande wa pili na wote wakauliwa isipokuwa Nabii Lut na wale waliomfuata Nabii Lut. Na jambo hili wallahi ni jambo la kukemewa, jambo la kukemewa, na tushasikia Mombasa sasa ni jambo limeenea na limezidi.
Ni baadhi ya maoni, fikra za Waislamu katika jiji hili la Mombasa, wakitueleza ufahamu wao kuhusiana na mada hii ya kwamba uchafu wa baadhi ya Waislamu si amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ungana nasi Al-Hajar TV kwenye khutba ya Ijumaa katika Masjid Yusuf eneo la Migadini itakayotolewa na Sheikh Ali Bahero siku ya Ijumaa kuanzia saa 7, kuanzia saa 6:30 kunradhi hadi saa 7. Sisi Al-Hajar TV tutaweza kukupeperushia khutba hii ya Ijumaa moja kwa moja. Usikose kutazama. Nimekuwa wako Abdurrahman Alwi, shukran, tukutane Ijumaa.